Right. So ladies and gentlemen, hii ndio ile moment ambayo wote tulikuwa tunaisubiri. Leo ni siku kubwa sana kwenye industry ya burudani, industry ya muziki wa Bongo Flava. Yes, tunawakutanisha rasmi na tukio zima lipo live kupitia Wasafi TV na YouTube Wasafi Media. Kama ambavyo nilieleza pale awali, karibuni sana ndugu waandishi wa habari, karibuni sana meza kuu, karibuni sana ndugu waalikwa. Muda huu hapa ameingia Diamond Platnumz akiongozana na meneja wake Hamis Tale Tale, mheshimiwa mbunge maarufu kama Tale. Na kwa muda huu ambapo tunaendelea sasa hivi, kama ambavyo nilitoa maelekezo, ndugu waandishi wa habari, zoezi la mic likamilika hapa mbele, zoezi letu bila sana. So nataka niamini kuweka mic kamilika, kila kitu kinaenda sawa, kila kitu kinaenda proper, si ndio ndugu waandishi wa habari, right? All right. Napata maelekezo hapa kutoka kwa team ya production kwamba kila kitu kiko sawa. Kama unatazama
Nawashukuru sana mabibi na mabwana wote ambao wamehudhuria katika siku ya leo. Tunatambua kiasi gani na majukumu mazito, mna mengi ya kufanya, lakini kwa kuendelea kutuunga mkono, kututhamini, kutupenda, mnaendelea kushirikiana nasi. Leo mko hapa na sisi, shirika wetu tofauti tofauti ambao baadaye tutawatambulisha, ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango mkubwa sana tangia kwa kwanza kwa taasisi hii mpaka kufikia hapa. Tunawakaribisha na kuwashukuru sana. Sikuwa nimechelewa kufika, lakini protokali tu kidogo, taratibu zao waliniambia kidogo nisubirie. Sasa nikawa tena sina jinsi, tawala wanakuambia usubirie protocol inabidi uifuate. Lakini nawashukuru kwa uvumilivu wenu, kwa sababu najua na majukumu mengi na kazi nyingi za kufanya, mmeweza kutuvumilia. Nashukuru sana. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya taasisi ya Wasafi kipekee sana tuwashukuru sana kwa sababu mmekuwa nasi bega kwa bega sana tangia tunaanza, toka taasisi yetu ilipotokea huko mpaka kufika leo. Naamini hakuna mwanahabari asiyejua tulipotokea na sehemu tuliofika. Tumefikishwa na nyinyi wanahabari, tumefikishwa na mashabiki, lakini mashabiki wasingetusikia, wasingetujua, wasikilizaji wasingetusikia, wasingetujua pasipo nyinyi kututengenezea hiyo misingi, kututengenezea hiyo njia ambayo tunaamini kwa pamoja leo hii imekuwa ikitengeneza fursa na kusaidia watu tofauti tofauti. Sisi kama Wasafi Media au taasisi nzima ya Wasafi kwa jumla, toka tulipobahatika kupata dhamana ya kufanya mambo yetu, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu. Hususan ukizungumzia media, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu wa mambo mbalimbali katika kila idara, ni kuelimisha, kuburudisha, kutoa taarifa. Kila sehemu tunajitahidi sana kuweka ubunifu, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda katika upande wa ubunifu. Na katika hili nipongeze sana timu yangu, taasisi nzima kwa ujumla. Kiukweli tumekuwa mkifanya kazi nzuri, na sio tu kwa kusema mimi, lakini nchi nzima tunaheshimisha kuonyesha kama Tanzania tunaweza kufanya mambo makubwa. Siku ya leo katika miongoni mwa vitu ambavyo tumevibuni, kabla ya kwenda kukitaja, nakumbushe tu kwamba katika nguvu ambayo imeendelea kutupa ama kutuwezesha kushirikiana nasi, imetusaidia kufanya mambo mbalimbali ya kijamii, kuwashika watu. Na tulipokuwa tunazungumzia ubunifu, ubunifu si tu katika masuala ya kimatamasha au katika masuala ya entertainment, lakini katika kila idara, hata ya kusaidia kuwezesha jamii kwenye kila namna, serikali, kila upande Tumejitahidi kuweka ubunifu mkubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kitu ambacho kimetusaidia sana kama taasisi. Sasa vitu vingi tumegusa upande mwingi kwenye tamasha, upande wa entertainment tumefanya tamasha, tumewasha, kufanya matamasha Valentine's, tunajua ikifika Valentine's, na tunawashukuru na kwa mnakuja kutuunga mkono mabani ndingi na mengine. Upande wa marathon, juzi tumetoka kufanya marathon na ndugu zetu wa NBC. Upande wa kijamii tamasha kama Superwoman. Upande wa kidini mtoko wa Pasaka tumefanya. Upande wa serikali na upande wa taasisi zilizokuwa binafsi, katika kila watu tunaoshirikiana nao tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaonesha azma yetu sisi kama taasisi ya Wasafi ya kwamba tunathamini kaka zetu na viongozi wengine walioanza katika tasnia hii ya habari, lakini kama vijana ambao pia tumekuwa tuna miono, tumekuwa tukitamani kuonesha kitu au kuleta kitu katika namna ambayo tunaamini pia kuna watu wangependa kuona hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa akitubariki sana. Siku ya leo tumewaita ndugu zetu kwa ajili ya kuwakutanisha Watanzania, kuwakutanisha Watanzania kwa pamoja katika tamasha letu ambalo tulifanya kwa muda mrefu, tunalifanya mwaka huu Wasafi Festival. Mara mwisho tulifanya mwaka 2019. Sababu kubwa ya kusimama kwa sababu tulikuwa tunaamini kabisa tunataka liwe, sisi tukifanya kitu tunataka kiwe bora kuliko tulichokifanya jana, na ndio maana ukuaji. Shukuru Mwenyezi Mungu, ya mwisho tulifanya hapa, tukaleta wasanii wengi, tukafunga Dar es Salaam, kina Wizkid, Tiwa Savage na wasanii mbalimbali. Tufanya kitu kikubwa kwelikweli, na kisingekuwa kikubwa pasipo support yenu, pasipo support ya washirika wetu. Tulikuwa na watu kama Pepsi na tofauti tofauti ambao tuwekea nguvu, lakini kwa nguvu kubwa na support ya vyombo vya habari, lakini pia ya mashabiki. Tamasha ilifunga kwa kishindo kweli kweli, yaani tulifunga kwa kishindo kufikia sijui saa 9, saa kumeshajaa, watu wanaburudika, watu wanafurahi. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunatamani kuvifanya ni kuhakikisha nyinyi wasikilizaji wetu, watazamaji wetu na mashabiki wetu mnaburudika. Okay. Sasa Wasafi Festival, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu kwa namna anavyotuongoza na kufungua fursa nyingi za kibiashara kwa wawekezaji wetu, imetusaidia kupata washirika wengi sana. Ukiangalia meza imejaa, kuna wengine hata pa kukaa wamekosa, maana mambo ya biashara yanaenda vizuri, hata sisi tumekuwa tuna nguvu ya kufanya ile tamasha sasa hivi ambapo tunaamini watu wanaburudika. Wasafi Festival ya mwaka huu itaenda katika mikoa 10. Tutahitaji mikoa ambayo inaenda, lakini hatufanyi tu tamasha kwa sababu ya kufanya tamasha. Ukifanya tu tamasha kwa kufanya tamasha inakuwa watu waende tu kustarehe, hai make sense. Tunafanya tamasha hili kwa mambo makuu matatu. Cha kwanza, kuburudisha watu waburudike. Tunawakutanisha watu pamoja waburudike, lakini kuwaelimisha. Na cha tatu, kuonesha fursa za kibiashara, kutengeneza fursa za kibiashara. Sasa katika burudani hapo si pa kupaongelea sana, kwa sababu watu wanajua listi tu ya hao wasanii au ya entertainment, kuanzia kwa mkurugenzi mwenyewe na watu wengine wengi, haielezeki kwa sababu ni nzito sana. Na mwaka huu tumejitahidi kushirikisha wasanii mbalimbali. Nafikiri itakuwa ndio mwaka una wasanii wengi, na tumeangalia sanaa katika pande zote. Tumeangalia sanaa katika upande wa muziki, muziki categories tofauti tofauti, muziki wa dance, muziki wa bongo flava, muziki wa hip hop.
Lakini pia tumeangalia sanaa katika namna tofauti tofauti. Mara nyingi watu wakisikia sanaa wanajua sanaa ni kuimba tu, lakini upande wa sanaa mpaka uigizaji, sanaa ya vinyago, acrobatic, sanaa tofauti tofauti, ili watu wakija pale waseme kweli Tanzania tuna matamasha ambayo yanaipa sifa na heshima nchi yetu. Kiacha burudani, tumezungumza kuelimisha. Hapa kwenye kuelimisha ni muhimu sana. Sisi kama vijana tunafaa kuzungumza na kutumia jukwaa hili la Wasafi Festival. Kila mkoa tutakoenda tutakuwa tunaelimishana na vijana wenzetu, kuelimishana kwa sababu tunakutana na vijana tofauti tofauti, wengine wako mashule, wengine wako mavyuo, namna gani wanaweza kufanikiwa, kwa sababu tutakuwa tuna wataalamu tofauti tofauti wa elimu pia, wanafanikiwa vipi kimasomo, wanafanikiwaje baada ya masomo, vijana wanawezaje kutumia mitandao katika njia iliyokuwa sahihi na kutengeneza kuifanya kwa fursa, na mambo tofauti tofauti ambayo tunaamini tukiwajenga kisaikolojia ndio tunatengeneza Tanzania nzuri ya baadaye. Lakini tukizungumza katika fursa za kibiashara, ukiacha kila mkoa tunaoingia, uwepo wa Wasafi Festival pale automatically unatengeneza fursa za kibiashara, kwa sababu kama unavyojua kila mkoa tutaenda hakutapungua kwenda na watu si chini ya 200 watu 300. Hao watu ambao wanatoka tu kutoka katika taasisi, lakini kuna watu wasafiri kutoka mikoa mbalimbali, kwa sababu ni sikukuu, sio tu festival, ni zaidi ya sikukuu. Watu wanatoka mikoa na nchi za jirani. Ina maana mkoa husika fursa zake za kibiashara utakuwa umeamka wakati huo. Mahoteli, usafirishaji kwa maana bajaji, bodaboda, taksi, wauza vyakula na huduma mbalimbali. Lakini ukiacha hivyo pia kama taasisi Wasafi tumeenda mbali zaidi, tukasema kwamba tutakuwa kuna kitu kinaitwa Jiongeze ambacho kitakuwa kinawakutanisha wafanyabiashara na wanaotaka kufanya biashara au wanaofanya biashara au vijana wanaotaka kujikwamua, kuangalia namna gani tunaweza sio tu kufika katika mkoa na kufanya burudani za kuimba na kuondoka. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Tunawezaje tukisema tumetoka mkoa tukiondoka, kuna vijana kadhaa ambao tumewarecruit ambao kesho na kesho kutwa wanaweza kujiajiri, wanaweza kuajiri watu, wanaweza kutengeneza fursa ambazo zitaleta heshima katika nchi. Lakini ukiacha hivyo pia kwenye kila mkoa tutakaoenda tutaainisha fursa za kibiashara, fursa za kiwekezaji. Tutakuwa tunatembea na wawekezaji ambao wengine wataajiri watu, wengine wanataka kuwekeza kwenye mikoa husika.